A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tumekusanyika hapa kwa lengo la msingi kabisa la kuelezana mawili matatu katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah na yale ambayo yamesemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad. Bila shaka tunaongea na vijana, na vijana ambao bila shaka mupo katika vyuo mbalimbali na mnasoma fani mbalimbali, lakini swali ni moja. Je, tunasoma ili tuwe wakina nani? Hili ndiyo swali la msingi ambalo bila shaka kila mmoja miongoni mwetu inatakiwa ajifahamu yeye ni nani, anasoma ili awe nani, lakini ili apate nini na anachokisoma anakifanyia nini. Hili ndio jambo la msingi sana sana sana. Mmoja katika wasemi anasema fil ilmi laisa alhadfu an na'rifa, katika swala zima la ilmu malengo sio kujua tu, labda umesoma ukajua kitu fulani ikawa tayari imeishia hapo. La, bali malengo ni sisi kufanya kile ambacho tumekisoma ili tukifanyie kwa matendo biidhnillah, na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, mfano Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jitahidi sana ewe ndugu yangu kupambana hali ya kuwa unafahamu kabisa ya kwamba kuna vitu vitano, lau utavifanya vizuri vitu hivyo vitano, basi kuna vitano ambavyo bila shaka vitakuwa ni sehemu ya mafanikio yako. Lakini ukichelewa ukawa ni mtu ambaye bila shaka vile vitano kuifanyia katika utaratibu unaotakiwa, jiandae kufeli na kuwa mtu wa mwisho kabisa, hasa katika maisha haya ya hapa duniani, ambapo bila shaka tunataraji katika maisha ya hapa duniani yatutengenezee akhira zetu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, tuseme la ilaha illa Allah. Naona saumu imekuwa kali. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tuchangamke kidogo, angalau kile tunachosikia basi tukisikie kiende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ightanim. Ukisikia neno ightanim ni neno linatokana na neno ambalo linatafsirika kwa maana ya ghanima, na ghanima maana yake ni mali inayopatikana baada ya watu kutoka vitani na wakashinda hiyo vita katika hali ya aina kadha. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumia neno hilo hilo kukwambia wewe kwamba pambana na uhakikishe unapata ushindi katika vitu vitano. Kitu cha kwanza Mtume alichosema, shababaka qabla haramik, jitahidi sana ujana wako uandae vizuri sana kiasi ambapo ujana huo utakutengenezea maisha yako ya muda unaokuja, kwa maana ya baadaye, kabla hujakuwa mzee katika hali ya aina moja au nyingine. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Na ndio maana siku moja kuna kijana au mtoto alikuwa anamuona nyuki.
Nyuki alikuwa anaruka kutoka katika ua moja anakwenda katika ua jingine, lakini wakati akiwa katika harakati zile, yule nyuki, yule mtoto akamwambia, laitani lau kuntu mithluk faal'aba tula nahari kama tal'abin. Akasema, maskini mimi, lau kama nami ningekuwa kama ulivyo wewe nyuki, basi na mimi ningepoteza mchana mzima hali ya kuwa nikiwa nacheza kama unavyocheza wewe nyuki, unaruka kutoka katika ua hili unakwenda katika ua jingine. Sasa na mimi mtoto kama ningekuwa kama wewe nyuki na mabawa naweza kufanya kama unavyofanya wewe, basi na mimi ningecheza mchana kutwa katika hali za aina hii. Lakini nyuki yule akamwambia mtoto, ghalita ayuha alwalad, ewe mtoto umekosea. Unaponiona ninaruka kutoka katika ua kwenda katika ua jingine, haina maana mimi ninacheza hapa, la bal ajma'ul asala, bali nakusanya mali ghafi nikatengenezea asali, kwa sababu baada ya muda si mrefu maua yatapotea, jua likiwa kali maua yatakauka. Baada ya kukauka maua hayo, nikiwa nimestarehe hivi sasa, je, wakati huo maua hakuna, nitafanya nini sasa wakati huo yakiwa maua yamekwisha ondoka kutokana na ukali wa jua? Basi yule nyuki akamwambia yule mtoto, ittakhidh li mithalan, jitahid sana, chukua mfano huu, ijma fi sigharika ma yanfauka fi kibarika, jitahidi sana ukusanye katika udogo wako, kusanya katika udogo wako kila aina ya jambo ambalo unafahamu, hilo litakuwa na manufaa katika uzee wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tunahimizana sana ilmu, na ilmu tunahimizana ni ilmu zote ambazo bila shaka ndani yake hakuna shirki, hakuna uovu ndani yake. Ndiyo ilmu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza na akasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Akasema kutafuta ilmu ni lazima, kama unavyoona swala ni lazima, basi pia kutafuta ilmu ni lazima. Tena Mtume akasema faridatun, ikawa na tanwin, maana yake ni lazima sana sana sana, ilmu inayokwenda sambamba na hapo ulipo, ilmu inayokwenda sambamba na maarifa yako, ilmu inayohitajika katika jamii yako. Jitahidi sana. Ndio maana ikaja neno likawa na tanwin. Tazama katika jamii yako ni ilmu gani inahitajika, inahitajika ilmu ya aina gani? Utapata majibu wewe mwenyewe, ni ilmu fulani, itafute hiyo. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo ilmu ni faradhi, ni lazima kwa Muislamu mwanamume, na ni lazima ilmu inayohitajika katika mazingira na maeneo uliopo kwa Muislamu mwanamke pia ni faradhi kwake katika hali za aina kadha. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, leo tunasoma masomo ya aina mbalimbali, lakini je, tunawezaje kuyabadilisha tuliyoyasoma kutoka kuwa masomo na yaje kuwa ni mafanikio katika tunayoyaendea? Hapa ndio penye kazi kubwa kabisa. Mathalan, wapo watu wanasoma alfizia, masala ya kisayansi, na wanasoma vizuri kwa ufasaha wa hali ya juu, na ukimuuliza katika masailul fiziaia, masala ya kisayansi, yeye ni fundi mzuri wa kuyaeleza kwa ufasaha wa hali aina yake. Swali ni moja, unabadilishaje kutoka kuwa masomo yaliyo ndani ya kitabu chako na kuwa matendo yatakayokufanya wewe kuishi vizuri hapa duniani na ukatengeneza kwayo akhira yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Hapa ndiyo mahala mujarrab kabisa panapohitajika kila mmoja katika wale ambao tunasoma katika masomo ya aina mbalimbali, tufikie mahala tuweze kujua ni namna gani basi tunaweza kubadilisha masomo tunayoyasoma yakatoka kuwa masomo yaliyo ndani ya vitabu na yawe vitendo vyenye kuweza kuleta natija hapa duniani, na kwa natija hizo hizo pia zitatufanya tuishi vema katika maisha ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ipo mifano mingi sana. Kwa mfano, mtu mmoja anaitwa Abbas ibn Firnas. Huyu yeye alisoma aya moja ndani ya Qur'an. Aya inayosema hivi: awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Alisoma aya Baada ya kuisoma aya na kuitambua vizuri, alichokifanya ni kuitoa kuwa aya, anaingiza sasa katika matendo ili iweze kuleta neema na fadhila zilizokuwa kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema hivi, nyinyi wanadamu hamwaoni ndege wakiwa angani wamekunjua mbawa na wengine wamekunja? Nini kinachofanya wao wasianguke katika ardhi hii? Hakuna, bali isipokuwa ni matirio aliyaweka Allah subhanahu wa ta'ala katika anga. Alipoisoma hii aya akaweka mstari pap. Baada ya kuweka mstari akaanza kuifanyia kazi, anaibadili kutoka kuwa aya inayotamkwa katika harufi zake, inayotamkwa katika ashkali zake, inayotamkwa katika ahkami zake. Sasa anaibadili kutoka kuwa aya na kuwa ni utendaji wenye natija kwake na utendaji wenye natija katika dunia, na bila shaka utendaji wenye natija katika akhera yake. Mimi na wewe tunasoma, hadafu ni nini? Malengo ni nini? Ndio anasema si malengo kusoma an na'rifa al-akthara, kujua sana vitu fulani, la, bali malengo ni kufanya vile ambavyo tayari tumesoma tukajua, basi tutende biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yatakwenda katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nikimalizia kwa jambo la mwisho kabisa ambalo ni muhimu sana, na hasa tukizingatia tupo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mengi sana ya kuyafanya ambayo yana kheri nyingi sana sana sana. Ukifanya mema ndani ya mwezi wa Ramadhani unalipwa mara nyingi zaidi, ambapo ukifanya jema hilo hilo nje ya mwezi wa Ramadhani unalipwa kwa kadiri ya kiwango cha wakati. Na ndio maana kukaa kuna sharafu ya muda, yani kuna muda bora zaidi wa kufanya. Wasemi wakasema yuqaddamu al-ahammu min al-muhimmi, siku zote patangulizwe muhimu zaidi. Muhimu inatakiwa lifanyike, lakini unatazama katika muhimu kuna muhimu zaidi, basi hilo ndio inatakiwa litangulizwe mwanzo kwa hali ya aina kadha, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, nafikiri kwa haya nitakuwa nimefahamika kwa uchache biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.